أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kuzishukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala, zikiwemo neema za afya, neema za mtu kusalimika katika dini yake, ni katika fadhila ambayo ilikuwa kubwa sana, na mja atakana azingatie hayo. Qala Salihu ad-Dimishqiyu libnihi, amesema alimu mmoja katika maulamaa, alisema maneno. Alimu huyo anaitwa Salih ad-Dimishqiyu. Maneno hayo alisema kumwambia mwanawe, akasema: ya bunayya, ewe mwanangu, idha marra bika yaumun wa laylatun, itakapopita kwako wewe siku na usiku wake, maanake ukipita mchana kwako wewe wote na usiku wake, qad salima fihima dinuka, kwa hakika ikawa pamesalimika katika viwili hivyo, katika mchana na usiku huo ikawa kumesalimika dini yako, wa jismuka, na kiwiliwili chako, wa maluka, na mali yako, wa iyaluka, na familia yako na ukoo wako na watoto wako. Fa akthir shukra lillahi ta'ala, basi ikiwa kwamba umesalimika na dini yako, umesalimika na kiwiliwili chako, umesalimika na mali yako, umesalimika na familia yako, ikawa vyote viko salama hivyo, basi kithirisha katika jambo la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Fakam min maslubi dinihi, kwani wangapi wangapi, basi wangapi wangapi ni wenye kupokonywa dini yake, wangapi wangapi wamepokonywa dini yao, wa manzui mulkihi, na wangapi wangapi wamepokonywa ufalme wao, wa mahtuki sitrihi, na wangapi wangapi wamevunjiwa stara zao na kuharibiwa stara zao, wa maksumi dhahrihi, na wangapi wangapi wamevunjwa migongo yao, fi dhalika alyawm, katika siku hiyo. Wa anta fi afiyati, na wewe upo katika afya, upo katika hali ya uzima, upo katika hali ya kusalimika, na kusalimika dini yako ni jambo ambalo la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, neema ya mtu kuneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa yeye ni Muislamu na ikawa dini yake imesalimika, basi ni katika neema ambayo ilikuwa kubwa. Kadhalika mtu kupewa neema ya afya, kiwili chake ikawa katika hali ya uzima na afya, na ikawa kwamba si chenye kufikwa na madhara yote, ikawa neema kubwa sana, mtu atakana mshukuru Allah. Kadhalika mali yake ikawa kwamba ipo katika hali ambayo ilikuwa imesalimika na imekuwa katika hali ambayo ilikuwa nzuri, pamoja na watoto wake, ni jambo la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na mja anapokuwa ni mwenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, basi huwa ni mwenye kuongezewa. La in shakartum la azidannakum, ikiwa mtashukuru basi mimi nitakuzidishieni. Allah anasema hivyo. Ikiwa kwamba mtakuwa ni wenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala atawazidishia. Kwa hiyo jambo la kumshukuru Allah ni jambo ambalo mtu anatakana alizingatie na awe nalo na awe ni mwenye kushikamana nalo, na katika kila siku awe ni mwenye kulileta kwa maneno, kulisema kwa maneno, kumshukuru Allah kwa maneno, kadhalika kumshukuru Allah kwa vitendo. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala biasmaihi alhusna wa sifatihi alula atuwafikishe katika kuzilinda zile neema na kuzihifadhi zile neema ambazo alizokuwa ametupa, tuwe ni wenye kudumu nazo. Kadhalika atupe taufiki ya kuzishukuru neema hizo. Allahumma amin, innahu waliyyu dhalika walqadiru alayhi. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira, wallahu a'lam.